Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه وصية الأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapana budi kuhusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia waliopita kabla yetu na akatuhusia sisi pale aliposema, kwa hakika nimewahusia waliopita kabla yenu na nyinyi mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao mengi ya kheri yanatajwa kuwa yanapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika kulipwa malipo adhaafan mudhaaf, kuongezwa daraja, kuongezwa ujira na kheri nyingi ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka mu'min ambaye kwamba anadiriki na kuyatambua haya tunayoyasema kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongeza ujira, huku akitambua cheo na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi ni hariyun kwake yeye, ni vyema kwa mu'min asimame na nafsi yake, akae na nafsi yake kila baada ya wiki kuangalia ni jinsi gani nafsi ile imetanguliza katika khairi katika mwezi huu, ni namna gani anaupitisha na kuendesha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bali yambaghi ala almuslim, inampaswa kwa Muislamu ambaye kweli anaipenda nafsi yake na kweli anatarajia malipo makubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, bali akae na nafsi yake kila siku moja, kila siku moja aangalie ni nafsi yake kitu gani katanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia siku ile, wapi amepatia na wapi amekosea, ili siku inayofuata ajirekebishe pale ambapo kuwa amekosea na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juu ya mu'min vile vile ambaye kwamba anataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anajua siku ya Kiyama tariq, njia ziko mbili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, liko kundi litaenda katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'alna minhu, lakini lipo kundi vile vile litaenda katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hiyo anajua masir, mwisho wa mwanadamu ni katika sehemu hizi mbili, la thalitha lahum, hakuna njia ya tatu. Basi ni lazim akae na nafsi yake, aangalie ni jinsi gani anaitumia fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba ni fursatul umr, ni fursa ya maisha yake, ni fursa la yatakarraru fi sana illa marratan wahida, ni opportunity ambayo kwamba haijirudii katika mwaka isipokuwa mara hii moja. Sasa ni kila siku ni juu ya mu'min akae na nafsi yake, aangalie madha qaddamta li rabbik, ni kitu gani umekitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia mengi ambayo kwamba yanapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa subra, mwezi wa taa. Lakini katika mambo hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasifu malipo ambayo kwamba atawalipa waja wake wema wenye kujitahidi na kujipinda katika kufanya ibada, pale aliposema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na wakapewa kwa kusubiri kwao mabustani ya pepo na hariri, muttakiina fiha ala al-araik.
Huku wakiegemea katika makochi, wakiwa katika janna, wakiwa katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, katika pepo hizo za Allah subhanahu wa ta'ala hawatoona humu jua kali wala hawatopigwa na baridi iliyokuwa kali. Ni hali ya hewa iliyokuwa unasema aljawu mu'tadil, hali ya hewa iliyokuwa safi kabisa nzuri, si jua kali lenye kuumiza wala si baridi kali vile vile yenye kuumiza. Kwa hiyo haya ni baadhi ya malipo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia waja wake wema, lakini wale wenye kufanya subra wakajipinda nafsi zao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada, kwa kufanya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, pamoja na malipo yote hayo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa kwa ajili ya wenye kujipinda, ila utakuta baadhi ya wenye kufunga hawaoni umuhimu wa malipo haya wala hawahisi umuhimu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yudhayyuna awqatahum, wanapoteza wakati wao na masiku yao wanayapitisha hivi hivi bila kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakijisahau ya kwamba wapo katika fursatul umr, wapo fursa kubwa sana ambayo kwamba wanaweza kuitumia listithmari thawabu, kwa ajili ya kuchuma thawabu, kwa ajili ya kuchuma ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wapo katika waumini ambao kwamba wapo katika hali hii, wao hawahisi haya malipo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawatajia, wala hawaoni kwamba haya masiku ambayo kwamba tunapita ni masiku thamini, ni masiku ghali, ni masiku ambayo kwamba yana thamani kubwa kwa yule liman yudrik fadhilataha, kwa yule mwenye kudiriki fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi huu. Basi utawakuta wanapoteza wakati wao wa mchana, wanapoteza usiku wao kwa umuri mtafiha, kwa mambo ambayo kwamba hayana faida, la fi dunya wala fil akhirah, si katika maisha yao ya duniani wala katika maisha yao ya akhirah. Haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, baadhi yao bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wanayapitisha masiku haya billahu, kwa mambo ya kipuuzi, wa billahu, na kwa mambo ya mchezo, kwa kukithirisha mazungumzo ya qil, kusema na kuzungumza, kupitisha mazungumzo ya uongo, kukithirisha kueneza shaiat, kueneza mambo ambayo kwamba hayana ukweli ndani yake, hasa katika mitandao ya kijamii. Utawakuta watu wanakithirisha mtu kukaa na simu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani usiku mzima, kwa sababu anajua mchana atakuja kulala. Kwa hiyo usiku wake anaupitisha kwa kukaa na simu, kueneza mambo ya uongo, mara kuongea habari ambazo hazina uhakika kwake yeye, alafu anakuja asubuhi na anaupitisha mchana wake kwa kulala mchana mzima, kwa sababu usiku hakulala kwa ajili ya kukesha kwenye mitandao hii ya kijamii. Kwa hakika huyu bado hajaitambua nafsi yake wala hajatambua lengo na utukufu na fadhila zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala katukuza masiku haya na katubainishia utukufu wake katika hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullu amali ibn adama yudha'af, kila tendo la mwanadamu analolifanya basi ni lenye kuzidishiwa ujira, anazidishiwa malipo. Ukifanya kheri moja basi unalipwa kwa 10. Hii ni katika hali na masiku ya kawaida. Tendo lolote jema ambalo kwamba utalifanya lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah kwa mapenzi yake na anavyotupenda waja wake anatuongezea. Sisi hapa duniani ukifanya moja unalipwa kwa moja, lakini Allah ukifanya kheri anaongeza kwa 10. Lakini vile vile daraja hizi zinapanda mpaka kufikia daraja ya 70, mpaka ujira wa tendo moja inategemea na quality na ubora wa lile tendo na nia yako iliyokuwa khalis mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Linalipwa kutoka ujira 10 mpaka kufikia ujira wa 70. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema hususan kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, illa sawm, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bih, kwa sababu funga hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni ya kwake na yeye ndiye atakayeilipa. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, mwanadamu kaacha chakula chake, kaacha matamanio yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Akaficha, hakutaja malipo na ujira ambao kwamba anampa mtu kupitia subra hii anayoifanya mtu kuacha chakula chake, kuacha matamanio yake, akamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafunga lillahi tabaraka wa Ta'ala, basi ujira wake unakuwa ni mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasifu wale wenye kusimama usiku kwa ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutambua thamani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala fa akhfa ajrahu, akaficha malipo yake, hakubainisha ni nini atawalipa. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayn jazaan bima kanu ya'malun, hakuna nafsi inayojua ni kitu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaandaa, kitu gani kaandaa kawaandalia wale wenye kupitisha kisimamo cha usiku, abidan wasajidan wa qa'iman, hali ya kuwa kimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumdhukuru, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu wa Kiislamu, vipi mwanadamu anaweza akautumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Vipi mwanadamu anaweza akayapitisha masiku haya ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili masiku haya yasiwe yanampita bure bure, aweze kufanya istithmar, kupata matunda ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Kwanza kabisa mwanadamu anatakiwa afunge lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kwa ajili ya kutegemea ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, kwa kuamini kwamba hii ni faradh kutoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuamini kwamba hii ni ruknun min arkani lislam, ni nguzo katika nguzo ya Uislamu, ni wajibu kwa mu'min kutekeleza wajibu huu, basi atapata ujira wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wahtisaban, na kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua kwamba anayelipa ibada hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayetoa malipo ya amali hizi ambazo kwamba tunazifanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wasairu shuhur na miezi mingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaiweka mbali ibada yake hii na ria, kujionesha na ujubu, kutaka kusifiwa na kutaka kuonekana kwamba yeye ni katika wenye kufunga, ni katika wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafanya ikhlas, akaiweka ibada hii lillahi ta'ala, akahesabu ujira wake unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi malipo yake atasamehewa madhambi yaliyopita. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika ni malipo makubwa, ni ujira uliokuwa mkubwa. Madhambi mengi tunafanya, tunamkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahir, tunaoyajua na tusiyoyajua, ni mengi tunaoyafanya ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anakupa fursa, anakupa opportunity, ni golden chance, ni nafasi ya dhahabu, nafasi ambayo hujui kama utaweza kuidiriki tena katika maisha yako. Anakupa kwamba ukifunga kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kwamba hii ni faradhi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utasamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia. Kwa hakika ni jambo adhim, ni jambo tukufu ambalo kwamba yambaghi lilmuslimi, inampasa Muislamu biightinami hadhihi alfursa, kuitumia fursa hii vile inavyostahiki kutumiwa. Lakini vile vile katika mambo ambayo kwamba unaweza kuyafanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kurudi mambo hayo kwa faida ya kukufaa wewe nafsi yako katika maisha yako ya dunia na kesho akhera, ni mtu kujitahidi kufutarisha waliofunga, kuwafutarisha watu ambao kwamba wametekeleza ibada hii ya funga. Na kufutarisha, ndugu zangu wa Kiislamu, si lazima mtu awe na uwezo mkubwa wa kuandaa mafutari, kuandaa mavyakula mengi, kuandaa mavinywaji makubwa makubwa. Kumfutarisha mtu ni kumpa hata kuwatende, kumpa hata glasi ya maji wakati ule anafungua saumu yake, basi wewe unahesabika umemfutarisha mtu ule na ujira wako na kuwa ni sawa na ujira wake yeye. Ndugu zangu wa Kiislamu, yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri sa'im shay'an, mwenye kumfutarisha aliyefunga atakuwa na ujira mfano wake bila kupungua kitu katika ujira ambao kwamba amefunga. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile tunatakiwa tuzilinde funga zetu kwa kujihadhari na kwa kujizuia kila ambacho kwamba kinaweza kikaharibu funga zetu. Tujitahidi kujizuia kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi kuyazuia macho yetu yasiangalie mambo ya haramu, tujitahidi kuyazuia matamanio yetu yasiweze kutoka nje ya taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani haya yote ni yenye kuharibu funga zetu. Lakini vile vile tutake msaada wa kuweza kuifunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kupitisha saumu zetu kwa kuweza kuifunga vizuri, kwa mtu kuamka usiku na kula daku, tena hasa nyakati zile za mwisho kabisa za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, kwani hakika katika kula daku kuna baraka ndani yake. Kwa hiyo mtu ili awe na uwezo wa kuifunga vizuri, amke usiku ale daku, hata kama ni kidogo, hata kama ni maji, hata kama ni mfuko wa tende, ndani yake mna baraka. Na wakati mzuri ni ule wakati wa mwisho wa usiku, saa 10, 9. Wakati huu ajihadhari na kuangalia nyakati za mwisho asiweze kula hali ya kuwa tayari asubuhi imeshapambazuka. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile kukithirisha mtu kutoa sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni fursa kubwa ambayo kwamba ataitumia mtu ya kujadidu silatahu bi rabbi, kuyarenew mafungamano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kheri hii ya kutoa sadaka, kuwalisha waumini, kuwafutarisha Waislamu na kuwapa sadaka wale wenye kuhitaji. Lakini vile vile kutumia usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia fursa hii ya kuamka usiku, tofautisha baina ya miezi mingine ambayo kwamba unalala usiku mzima na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lazima farq, tofauti ionekane baina ya miezi mingine na mwezi huu. Mwezi huu ni mwezi mtukufu, basi usikupite usiku hata kwa rakaa mbili, hata kwa kusoma safha mbili tatu, hata kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni ibada ambazo kwamba anaweza kaamka usiku mtu akazifanya. Ikiwa utashindwa kusimama kuswali, basi mdhukuru, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaa na kitabu kitukufu cha Qur'an kisome. Yote haya ni mambo ya kuyafanya katika nyakati za usiku. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile tumuombe msamaha na maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia na kutuita katika kuendelea kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu. Nipo karibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu na sisi. Ujibu da'wata da'i, tena naitikia maombi ya yule mwenye kuomba pale anapoomba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni fursa, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una shida zako, maisha yamekuwa magumu, harakati zako haziendi, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achana na watu. Ashakwa li ghairi llahi madhilla, kupeleka shakwa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupeleka malalamiko kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujidhalilisha kwa watu. Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo unayemuona katika binadamu kama ataweza kukusaidia, hawezi kukusaidia isipokuwa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya nini kupitia kwa watu? Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtake msaada yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea shida yako na atakutimizia mahitaji yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika waliofaulu na kufanikiwa wametambua ya kwamba mafanikio hayaji kirahisi. Mafanikio yanakuja baada ya mtu kupitia vikwazo mbalimbali na tabu mbalimbali. Na kwa hakika kupitia katika matatizo na mashaka ni njia ya kuelekea katika mafanikio na utukufu. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunajua ni ngumu mtu kujizuia na matamanio ya nafsi yake, lakini ndiyo nafasi ya mwanadamu kuweza kuidhibiti nafsi yake, ndiyo nafasi ya mwanadamu kuweza Kuizuia nafsi yake na matamanio ya nafsi yake kwa kuacha chakula, kuacha mambo yote ambayo kwamba nafsi inatamani na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na matamanio, mpaka lini mwanadamu ataongozwa na matamanio yake? Tumesema kwamba mwanadamu anatakiwa matamanio ya nafsi yake ayeke nyuma, atangulize akili yake. Unapoweka mbele matamanio ya nafsi bila kufikiria kwamba hili linafaa au halifai, utakuwa siku zote ni mtu wa hasrat wa nadama, ni mtu wa majuto, utajuta kwa yale unayofanya, kwa sababu hutumia akili. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu atumie akili yake na matamanio ya nafsi yake ayashinde na kuiweka nyuma yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba, kwa kuthibitisha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ndugu zangu Waislamu, tauba ya kweli inayokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tauba ambayo kwamba mtu atatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huku akiwa ni mkweli, anarudi na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio leo unatubia halafu nusu saa baada yake unarudia lile lile ambalo kwamba umemuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa itakuwa unafanya mchezo na tauba, hujatubia, hujaa tayari kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Tauba ya kweli ni hii, mtu kweli atubie halafu aamini, halafu afanye mambo ya matendo ya kheri, thumma ihtada, kisha aongoke, awe ni mtu kweli, aonekane kweli huyu katubia, kweli huyu madrasa ya saum imemfaa, kweli huyu kafaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini siwe wewe ni mwenye kuficha makucha yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa ma baada Ramadhan, baada ya Ramadhani, tuhbit jamia amali, unaziporomosha amali zako zote ambazo kwamba ulizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni hasara na ni majuto yaumul qiyama, si wa qiyama. Kwa hiyo mambo ni mengi tunahusiana na kuzihusia nafsi zetu kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vizuri ili uweze kupata faida. Utumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na udiriki kabisa kwamba hii ni fursa ambayo kwamba wengi labda walitamani waifikie fursa hii, lakini hawakuweza kuifikia. Kad hala bainahum wa baina bulughi hadha shahri almaut, mauti yamekuwa ni kizuizi baina yao na kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe uliofikia si kwa ujanja wako wala si kwa amri yako, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuwafikisha na kakupa uwezo uweze kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa utumie vizuri na itumie fursa hii na uone kwamba kila dakika inayopita katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi ni dakika yenye thamani na ni dakika ghali sana kuliko hata maisha yetu yote. Kwa hiyo tumie mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya ibadati, fanya taa na acha haya mambo mengine. Michezo ndiyo sana inatutoa katika taa, na michezo ipo, utacheza mpaka utachoka wewe mwenyewe kucheza. Tumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hiyo michezo wala haimalizi. Michezo haimalizi, unaweza ukamalizika wewe na ukaacha. Wewe angalia, tangu uanze kuangalia hiyo mchezo na kufuatilia na kucheza hiyo mchezo, yeye imekatika. Kila siku watu wanatoa nyingine, wanatoa mpya, na watu wanabuni michezo mbalimbali mingine mipya kwa ajili ya kupoteza muda. Sasa wewe zinduka na uone kwamba hii michezo ni mambo ya kupoteza muda, ni mambo ambayo kwamba yameandaliwa mahsusi kwa ajili ya watu kuwatoa katika dini yao, kwa ajili ya watu kuwaondoa katika siratul mustaqim, katika njia iliyonyooka. Sasa al-aqil, mwenye akili, ni mwenye kulidiriki hili kwamba hii michezo ni mambo ya upuuzi, yapo. Sasa uheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumia fursa hii iwe ni nuktatul intilaq, ni nafasi ya kuanza upya, ni nafasi ya kurudi upya kwa Mola wako mlezi. Usipoteze nafasi hii na ujue kwamba kila siku inayopita ananadi malaika na kutuambia, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo, kimbilia, kimbilia mambo ya kheri, yaendee mambo ya kheri. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mwenye kufanya mambo ya shari punguza.
Punguza shari zako, achana na shari zako. Kwa hiyo hii ni fursa adhim, ni fursa tukufu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kulidiriki na kuitambua umuhimu wa mwezi huu, alafu tufanyie kazi haya mambo ambayo kwamba yanatakiwa tuyafanye na tuyatekeleze katika mwezi huu, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata malipo na ujira mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali.